Mtazamaji, na hatimaye katika taarifa inayotukamilishia habari zetu hii leo Jumapili jioni ni kuwa tangazo la hivi juzi la Rais William Samoei Ruto kuwa Kenya itakuwa taifa huru ambayo haitahitaji visa kuanzia Januari mwaka 2024 linaendelea kupokea uungwaji mkono kutoka kwa maafisa wakuu wa serikali na viongozi humu nchini. Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi ndiye kiongozi mkuu wa hivi punde wa serikali kusifia mpango huo wiki 2 tu baada ya tangazo la rais. Mudavadi anasema kuwa ni hatua muhimu ambayo itaimarisha utalii na kukuza uhusiano wa kimataifa wa biashara na kikazi.
Mheshimiwa Rais amesema kwamba Kenya shall be a visa free country. Yaani hakuna mambo ya kuleta utata mingi na maswali mingi tukitaka wageni. Wakati huu kila mwaka wageni ambao wanaingia katika Kenya ni karibu milioni 1.2 ama tatu tourism. Huo uamuzi wa President William Ruto, yeye amelenga kwa muda wa miaka 5 hivi, anataka turuke from 1.5 tufikishe 4 million ama 5 million tourists coming to Kenya. Na wakija, mahoteli zinapanuka, biashara zinapanuka, wakulima mazao yao yanapata nafasi ya soko kwa sababu watu wamekuja wengi. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya amechukua. Mimi nataka niwaambie Wakenya, zile pesa ambazo zinatoka kwa diaspora kuingia Kenya zimefika bilioni dollars bilioni 4 kwa mwaka. Almost 500 billion Kenya shillings coming from the diaspora. Yaani pesa ambazo zinatoka kwa diaspora sasa zimeshinda pesa ambazo tunapata kwa exports.
Prime Cabinet Secretary, we want to thank you a lot. What you did to bring the current government into office. Serikali hii imeweza kuingia katika ikulu au iwe serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ulisimama na sisi kidete. Tulijua ulidhalilishwa na ile mzee mwingine, lakini wewe ulisimama na ukasimama na mtoto wetu, na sasa tuko na serikali hii. Mimi nataka nikueleze katika Nandi County, this is your neighbor. This is where you need to invest a lot in terms of the effort you need to put. Umesikia viongozi wamesema hatuna barabara nzuri, lami ni chache sana hapa, and we want to connect malami nyingi kutana na Western Province, alafu tuweze kufika kule. Pia tuko na shida ya stima katika kaunti yetu yote, sio sehemu moja tu peke yake.
Mambo ya uchumi katika nchi, tunauliza Prime Cabinet Secretary, inasemekana kwamba successful leader is charged by the way he creates a process of succession. And you will be declared a successor, a successful leader, when succession becomes great. We are asking ourselves, when we went to election, was the leadership interested that the man they wanted to lead, were they interested in him succeeding?
Pole.